Awali ya yote nianze kumshukuru Mungu muweza wa vyote kwa kunijalia uhai na afya njema. Naamini bila ya uwezo wake Mungu, leo hii mimi wala nisingeweza kuwa nanyi ndugu wasikilizaji wa Kapaka TV. Pia nina kila sababu ya kuwajulia hali ndugu wasikilizaji wa kipindi hiki pendwa cha Kona ya Mahaba. Na kama kuna wale ambao watakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya hapa na pale, namuomba Mungu awaondoshee matatizo ya namna hiyo. Langu jina naitwa Ramadhani Yahaya, ni mwandaaji na mwendeshaji wa kipindi hiki. Naomba tuwe sote. Mambo anayotakiwa ayaepuke mwanamke pindi anapoingia katika mahusiano. Kila mtu anatambua kero au adha ya kuwa mpweke. Upweke kwa kiasi kikubwa huumiza hata na kuathiri kisaikolojia. Hakuna mtu asiyehitaji kuwa na mwenza, ingawa wapo waliojikatia tamaa kuwa na wenza kutokana na kukumbwa na changamoto kadha wa kadha zenye kuumiza. Ila sijaona sababu ya kumfanya mtu aendelee kuwa mpweke, aidha kutokana na kuogopeshwa na maovu aliyokumbana nayo. Sidhani kama watu wote wanafanana kitabia au kimwenendo. Endapo kama mahusiano yalikupiga kikumbo, simama vema na ujitafakari kwa kina. Tazama pale ulipokosea. Baada ya hapo una haki ya kuendelea na safari ya kimahusiano. Haya yafuatayo ni baadhi ya mambo anayotakiwa ayaepuke mwanamke pindi anapoingia katika mahusiano. Na endapo mwanamke akifanikiwa kuyaepuka mambo niyaelezayo, hakika atavuna mafanikio makubwa mno katika mahusiano. Tamaa. Wanawake wengi wa karne hii ya sasa kwa kiasi kikubwa wametawaliwa na tamaa. Kila mmoja anataka kuishi maisha ya kifahari, kushika pesa au kumiliki vitu vya thamani. Wanaume wengi pindi wanapowatongoza wanawake, kabla ya kukubaliwa hukutana na vikwazo vya hapa na pale, aidha kuombwa pesa, vocha na kadhalika. Tabia ya namna hii kwa kiasi kikubwa humfanya mwanamke adharaulike mbele ya mwanaume, na hii ni moja ya tabia ambayo huwachukiza wanaume wengi. Kwa mwanamke aliyeingia katika mahusiano, usiwe mwepesi wa kuonyesha udhaifu mbele ya mwanaume. Dhibiti shida zako na akili yako uikite katika mahusiano. Dharau. Dharau ni kitu ambacho kinawachukiza watu wengi mno. Sidhani kama kuna mtu anayependa kudharauliwa. Kwa mwanamke anaingia katika mahusiano, anapaswa kuepuka hali ya namna hii. Tafiti nyingi zinaonyesha wanawake walio wengi kwa kiasi kikubwa wametawaliwa na dharau. Sidhani kama kuna mtu anayeipinga kauli yangu. Wapo wanawake ambao dharau huzionyesha pindi tu wanapoingia katika mahusiano. Pia wapo wanawake ambao wanasubiri hadi mahusiano yashike kasi ndio huyakunjua makucha yao. Kwa hiyo mwanamke mwenye tabia namna hii, pindi unapoingia katika mahusiano, naomba uachane na tabia ya kudharau. Endapo ukilizingatia kwa hili nilisemalo sasa, sidhani kama utatetereka katika mahusiano yako. Makosa. Makosa yakichukua nafasi au kujirudia mara kwa mara huleta kero. Na makosa hayo hayo humfanya mlengwa achukiwe, adharaulike mbele ya jamii inayomtazama. Wapo baadhi ya watu ambao huyatenda makosa kwa bahati mbaya. Hali kadhalika wapo baadhi ya watu ambao huyatenda makosa kutokana na mwendelezo wa tabia zao. Kwa mwanamke unaingia katika mahusiano, inatakiwa uepuke hali ya kufanya makosa ya mara kwa mara, kwani makosa huvunja nguvu ya mahusiano, Hata na kumfanya mwanamke adharaulike mbele ya mwanaume. Ni sawa, unaweza kufanya makosa aidha kutokana na shinikizo la hasira, lakini makosa hayo utakayoyafanya yasiyo ya kujirudia mara kwa mara. Sidhani kama kuna mwanaume anayependa kuikumbatia kero yenye kuumiza, na kama yupo mwanaume mwenye kuikumbatia kero, huenda kwa upande wake ikawa ni dhaifu mbele ya mwanamke, au kuna kitu anachohisi atakikosa pindi akiachana na mwanamke wa namna hiyo. Neno langu la nyongeza kwa wewe mwanamke ambaye tayari umejidhatiti kuyaendesha mahusiano yaliyo na afya njema, unapaswa uitulize akili yako na utambue unapaswa kufanya kitu gani chenye kuimarisha afya ya mahusiano yenu. Usiwe mwepesi wa kufuata vishawishi au kukabiliwa na tamaa zisizo na msingi. Kwa upande wako mahusiano ukayapiga kikumbo. Ndugu mpenzi msikilizaji, naamini somo langu litakuwa limeingia akilini mwako, hususani kwa wewe mwanamke ambaye unataka kuvuna mahusiano bora. Kwa leo hii mimi sina la ziada. Naomba tukutane tena katika kipindi kijacho kupitia hapa hapa Kapaka TV. Asanteni sana.